Ishu ya P Diddy bado imekuwa midomoni mwa watu wengi sana, lakini mambo yanazidi kuwa mazito kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda, na Afrika hapa imekuwa ikiongelewa sana kwa sababu pia kuna baadhi ya wasanii kutoka Afrika wamehusishwa kutoka na P Diddy au kuhusishwa kwenye zile biashara pamoja na michakato mbalimbali ambayo P Diddy alikuwa anafanya na wasanii kutoka Afrika na vitu kama hivyo. Na ambaye zaidi kutoka Tanzania, mmoja kati ya wasanii ambao walipata bahati ya kukutana na P Diddy, na inasemekana kwamba walipata muda mwingi sana kuongea na P Diddy moja kwa moja. Hapa Diamond Platnumz pia alikuwepo. Sasa kuna issue nzito zaidi ambayo inaenda kutokea ndani ya siku 30 kuanzia leo. Inasemekana kwamba ile listi ya watu wote ambao walihusishwa au walihusika kutoka na P Diddy basi inaelekea kutoka ndani ya siku 30 kuanzia sasa hivi, hivyo tujiandae vizuri kabisa. Na Watanzania bado wanakuwa na hofu kuona kwamba pengine Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wapo katika hiyo listi ya watu waliotoka na P Diddy. Na unajua issue ambayo inatushangaza zaidi hadi leo hii Diamond Platnumz hataki kabisa kusikia utani wowote kuhusiana na hiyo issue. Na of course kuna video moja ambayo ilisambaa sana. Hii hapa video ilikuwa inamuonesha Mbosso, inamuonesha Billnass, inamuonesha Diamond Platnumz, na hapa Mbosso ni kama alikuwa anamtania Diamond Platnumz kuhusiana na issue ya P Diddy na vitu kama hivyo, lakini ile reaction ambayo Diamond Platnumz alikuwa nayo ni of course ni kama alikuwa hataki kabisa kusikia story yoyote kuhusiana na P Diddy. Sasa hapo ni wazi kabisa labda pengine msanii Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni waathirika wa hiyo issue ya P Diddy. Na hadi leo hii hapo kuna kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya baada tu ya story mbalimbali za P Diddy na vitu kama hivyo. Sasa kwenye birthday ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni siku ya juzi hapa tarehe 2 mwezi wa 10, kuna maneno ambayo Diamond Platnumz aliandika. Of course aliposti video yake hapa, amevaa kanzu, na hapa chini alisema kwamba hii ni birthday ambayo nimeboreka kweli kweli, yani kwamba Diamond Platnumz alikuwa hajaifeel kabisa birthday yake, na anasema kwamba amespend birthday yake akiwa ameboreka kweli kweli. Sasa watu wengi wanasema kwamba pengine msanii Diamond Platnumz ameboreka kutokana na issue na stress ambazo anapitia sasa hivi, na hiyo yote ni kutokana na issue ya P Diddy na vitu kama hivyo. Na hiyo ndio siku ambayo huko Marekani walisema kwamba wanaenda kutangaza majina yote ya watu ambao wamehusika na P Diddy. Ndio maana Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia huko Snapchat alisema kwamba leo nimeboreka kwelikweli. Hiyo ni tarehe 2 na ndio siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa anasherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Kikweli pengine issue hii inampatia Diamond Platnumz mawazo mengi sana, lakini pia inampatia Diamond Platnumz stress na anashindwa kufanya kazi zake vizuri kabisa. Bana, sasa hivi ukitazama hata picha na video mbalimbali za Diamond Platnumz ambazo anatupostia kwa Instagram ni kama amepoa hivi, na watu wengi wanasema nini hasa ambacho kimemsibu au kimemkuta Diamond Platnumz, mbona utulivu umekuwa ni wa ghafla sana. Bana, tukutane hapo chini, utaandika ushauri, utaandika neno lolote kuhusiana na Diamond Platnumz na issue nzima ambayo anapitia this time. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.